Taasisi hatujawahi kumlazimisha hujaji yoyote kulipa kwa dola. Maisha yote tunapotoa hii bei tunasema mfano dola 6,500 au 8,900. Kwa hivyo akija pale anapewa rate. Kwa hivyo maisha yote asilimia tuseme 99 ya mahujaji tunaosafiri nao huwa wanalipwa wao kwa shilingi. Na sisi kama taasisi rate pia tunajaribu tunaiweka chini kuliko ile rate iliyoko kwenye mabango yanaonekana sokoni, kwa sababu kuwafanyia urahisi.
Sokoni. Wiki tatu zilizopita nyuma tulienda Saudi Arabia kwa ajili ya matayarisho ya hija ya mwaka huu 2024. Na katika matayarisho hayo mambo mengi yalijitokeza, lakini mahususi kwa ajili ya mkutano wetu wa leo ni faraja iliyopatikana ya punguzo la bei ya shughuli za hija katika klasi A, ambayo ndio klasi maarufu tunayokwenda sisi Zanzibar Istiqama Hajj and Traveling Agency kwa umaarufu Mothercare. Asili yetu huko nyuma karibu miaka 7 tulikuwa tunapeleka mahujaji katika daraja hili, daraja la kwanza, daraja A, na mahujaji wetu karibu wote walikuwa wanaenda huko. Baada ya corona, kwa bahati mbaya bei za daraja hili zilipanda sana, na kwa hivyo tukalazimika kupeleka mahujaji katika daraja A, lakini pia wale ambao hawakuweza kumudu tukaenda nao katika daraja la D. Alhamdulillah, mwaka huu katika mambo mazuri yalijitokeza kwenye matayarisho ni kuwa gharama za hili daraja la kwanza A zimeshuka sana, takriban kufikia kile kiwango ambacho ndicho kilichokuwa tunaendea miaka iliyopita. Imeshuka kwa takriban dola 1,600. Kwa sababu hiyo basi na sisi taasisi ya Zanzibar Istiqama Hajj and Traveling Agency, ambao ndio taasisi pekee inayopeleka mahujaji katika daraja hilo, imeshusha gharama za hija kwa daraja A kutoka 10,500 mpaka dola za Kimarekani 8,900 tu, punguzo la dola 1,600 kama ilivyopatikana kutoka kwa ndugu zetu wa Saudia. Kwa hivyo hii ni fursa adhimu ambayo siku zote tulikuwa tunaililia na tunaiombea ili mahujaji wetu waweze kwenda kufanya hija ya elimu na utulivu, ambayo hiyo ndio kauli mbinu ya kampuni yetu, kufanya hija ya elimu na utulivu na kufanya hija mahujaji kwa raha zao. Ni katika daraja hili tu peke yake ndio mahujaji wanaweza kufanya hija kwa utulivu, na pia wanaweza kufanya hija kwa raha zao, kwani hakuna kukurupushana na ratiba yote huwa inapangwa kikamilifu. Kwa ajili hiyo tunatoa tangazo na tuna washauri na tunawashajisha wale wote ambao walipanga kwenda hija mara hii na wakawa na hofu ya kwenda class A kwa sababu ya bei, basi bei imeshashuka na huu ndio wakati mwafaka wa kuja kujiandikisha na kulipia ili uweze kwenda hija kwa lile daraja A ambalo unalitaka.
La kukumbukwa ni kuwa mwaka jana taasisi yetu ilipeleka mahujaji class A kwa dola 10,500. Imetokezea faraja hii mwaka huu, inshallah watu wataenda hija class A kwa 8,900. Na uzuri wenyewe hapo mwanzo ilikuwa inaonekana sana tofauti kubwa baina ya class D na class A. Kwa sababu class D taasisi nyingi utasikia 6,000, 6,500, zipo zilipopita zaidi ya hapo 7,000 na nyinginezo. Kwa hivyo ukiangalia hapo 6,500 ambao kidogo kule class D kama alivyosema manager, kuna kidogo kuna changamoto kubwa, hasa umbali, hasa joto, hasa sehemu za vyoo. Kwa hivyo kuna changamoto kubwa, ndio maana kama taasisi sisi kwa hatupendelei sana kwenda kule mpaka iwe kweli mtu hana uwezo wa kwenda kule. Na sasa hivi imepungua kidogo, imekuwa hatuzungumzi tena uwezo, yani hazijapishana sana hizi sehemu mbili. Kwa hivyo kila mtu ajikite sana, yani aende kwenye hija yenye elimu na utulivu. Tutakaribisha maswala inshallah.